Ya, hata mimi nimekwenda kuzisikia hizo taarifa na nimeona jana wizara kupitia uhamiaji nafikiri kwamba wametoa barua ya kuthibitisha kwamba tayari kuna baadhi ya wachezaji wa Singida wamepewa raia kwenda kuitumikia, nasema kupewa raia, lakini swala la kuitumikia timu ya taifa siwezi hilo kulizungumzia kwa sababu ni jukumu ambalo linabaki kwa mwalimu wa taifa Ahmed Morocco.
Halijazungumzwa.
Lakini nataka niwaambie tu waandishi wa habari kitu kidogo sana, kwa sababu sikupenda sana kulizungumzia hilo jambo kwa sababu ni jambo ambalo linaendana na kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi namna ambavyo zilivyo. Lakini niwaambie tu kitu kimoja, kuna dhana hapa imejengeka kwamba kwa wachezaji wa nje ndio wana uwezo mkubwa wa kuweza kufikisha nchi yetu katika nchi ya haki, jambo ambalo mimi sikubaliana nalo, jambo ambalo mimi nalipinga.
Yaani kwamba huo ni mtazamo wa watu.
Leo hii tunapokwenda kuzungumzia AFCON 2025 Morocco, timu yetu imefuzu. Tulikuwa na mchezaji kutoka nje ya nchi,
Wa Tanzania.
Tanzania.
kwa maana kwamba wote wachezaji wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kwa hiyo peke yake mimi naamini wachezaji wetu tuliokuwa nao, pasipo kumwombea mtu uraia mchezaji mwingine, bado na imani na wachezaji tuliokuwa nao kuweza kutufikisha kwenye nchi ya haki. Leo ukiangalia historia kwa muda mfupi ambao Mheshimiwa Rais wa TFF Karia toka ashike madaraka kwenye nchi, kwenye chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, timu yetu imefuzu AFCON zaidi ya mara tatu. Nyinyi mnahisi mchezaji gani au wachezaji gani tuliombea uraia wakawa kuwa msaada mkubwa kwa timu yetu ya taifa?
Yaani hao wazao waliopo.
Kwa hiyo wazawa waliopo mimi naamini wanatosha kutufikisha katika nchi ya haki. Kwa hiyo hayo mambo ya kupeana uraia ni mambo kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Mimi binafsi siwezi kuyazungumzia. Lakini kikubwa naamini wachezaji wa ndani na naamini wana uwezo mkubwa kutufikisha pale ambapo Tanzania tunafanyaje, tunapopahitaji. Juzi tu under 20 imequalify kwa wachezaji hao hawa. Lakini jambo ambalo mimi najiuliza, juzi tu wadau walipeleka mada mezani kwa kuiomba chama cha mpira kupunguza idadi wa kigeni katika nchi hii. Vipi leo wale wale walikuwa wanapeleka mada ya kwenda kupunguza wimbi la wachezaji wa kigeni ndio wanapeleka mada kwenda kuombea wachezaji wa kigeni wawe raia ili mradi waweze kuitumikia taifa letu?
Na wengine wameenda mbali zaidi, Kisugu akisema Kibu Denis Mwala alipewa uraia na mamlaka husika.
Na nimesema ni jambo la kisheria, sitaki kulizungumzia, ni jambo la kikatiba. Ili waandishi mkipata majawabu mazuri, rudini kwenye katiba ya nchi, rudini kwa mujibu wa taratibu za sheria zinasemaje pindi endapo mtu anapohitaji kuwa raia. Sitaki mnipeleke huko na sitaki kuyajibia huko kwa maslahi mapana ya nchi.
Sawa, hapo umezungumzia kwamba hutaki kuingia huko na sisi tusalie hapo kwa sababu tunaweza nadhani tusalie hapo, lakini tuje upande wa vilabu. Wewe kama mmoja ya influencer, kwa sababu ni mtu ambaye unatazamwa sana, sasa kwa vilabu kwamba tayari tumeshaanza kuona walianza Singida, Simba nao wamethibitisha kwamba ni kweli wameambia wachezaji 9, ataibuka Ken Gold, watakuwa wengi sasa, matokeo hata Pamba na yeye.
Rashidi, unapata shida. Swali hili nendeni uhamiaji watakujibuni. Kama waliweza kuwaruhusu wa Singida, maana yake kwa mujibu wa taratibu za sheria inawezekana. Si umeelewa vizuri? Kama iliwezekana kwa wachezaji wa Singida, maana yake sheria na taratibu zipo. Sasa kama Singida walikubaliwa kwa mujibu wa sheria, kwa nini unahoji Simba wachezaji 9?
Kwa hiyo tutegemee na Yanga nao na Yanga nao wataibuka.
Shida lazima tubaki kuangalia mapana ya nchi.
Tuwategemee na Yanga wataibuka.
Lazima kuna vitu vingine tujadili kwa maslahi mapana ya nchi hii. Mimi naamini waliofanya vile wana kusudio kwa mapenzi makubwa na Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Na wanaitakia mema nchi hii. Na ndio maana wakaruhusu wachezaji wale kupewa nini? Uraia. Pindi endapo kama kuna vilabu kweli vimejitokeza kuomba, ni waombe tu wahamiaji, kanuni waliotumia kwa Singida ndio kanuni waitumie kwa vilabu vingine.
Sawa.
Kwa Simba naye apewe.
Sijasema Simba, nimesema kama sheria iliyotumika kwenda kuwaruhusu wachezaji wale wanaochezea Singida kupewa uraia, kama sheria na kanuni hiyo ipo, Simba nayo wakiomba na waomba uhamiaji watumie hiyo kanuni wawape.
Geita nao wakiomba watumie hiyo kanuni wawape, kwa sababu ninachojua Yanga nao wakiomba watumie hiyo kanuni wawape, kwa sababu mimi naamini uhamiaji wamefanya kwa maslahi mapana ya nini?
Yanga.
Ya nchi. Kwa hiyo waendelee kufanya kwa maslahi mapana ya nchi.
Sawa, sasa Kisugu, hapo hapo, kwa sababu hapa tunazungumza ili kuwasaidia watu ambao wanakuwa na maulizo mengi. Sasa nimezungumzia wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unatazamwa ama unafuatiliwa sana, nikiwa na maana ya kwamba
Sina mamlaka Rashidi, niwaambie, kupingana na sheria za nchi.
kwa upande wa vilabu,
Waliokwenda kuamua ni wale ambao wamepewa madaraka na mamlaka kwenye nchi. Wamekwenda kuamua kwa mujibu wa taratibu za sheria zilizopo ambazo wao wamefanyaje, walizoziamua
yaani unamaanisha kwamba ni sahihi kwa kilichofanyika.
wao, si ndio wamepewa mamlaka? Ila mimi msisitizo wangu, kama wamefanya kwa Singida, wasione ngumu kufanya kwa Yanga, wasione ngumu kufanya kwa nani? Kwa Simba. Kama kweli Singida waliomba wachezaji 4 wakakubaliwa, Simba waombe 9 wakubaliwe, Pamba waombe 10 wakubaliwe, Geita waombe wakubaliwe, King Gold nao ana wachezaji wakubaliwe. Na hao waliofanya, nimesema inaonekana wamefanya kwa maslahi mapana ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo waendelee kufanya. Kuna kudiscuss tena,
Sawa, sasa mimi swali langu ni kwa maswali walionayo wadau ama wana michezo, kwa maana kwamba ya mashabiki na watu wapenda soka, kwamba sasa kama kila klabu itaibuka kwamba na sisi tunataka kwa sababu fulani alipewa na sisi tunataka na sisi tunataka, hii unavyoitazama itakuwa na taswira ipi kwenye mpira wetu?
itakuwa na maslahi, kwa sababu wao wamefanya kwa sababu ya maslahi ya taifa hili, pia na wao watafanya kwa sababu ya maslahi ya taifa hili.
Kwamba Pamba naye akasema na mimi nipewe,
Wafanye na wakubalie kwa maslahi mapana ya nchi.
Ken Gold,
Wafanye
kina Pacome, kina.
kila timu itakayoomba. Kama kuna sheria iliyotumika haijafutwa, waendelee kuitumia hiyo sheria kwa maslahi mapana ya nchi. Wafanye.
Kwa mchezaji gani unatamani kumuona aje kucheza timu ya taifa Tanzania kwa vilabu hivi Simba?
Inategemea vilabu vyao viendelee kuombea. Viendelee kuombea kwa maslahi mapana ya nchi.
Kwa hiyo mchezaji wote unatamani kumuona aje ligi kuu aje timu ya taifa Tanzania yoyote ambaye.
Vilabu vyao ndivyo ambavyo vitakavyofanyaje, vitakavyoamua.
Sasa mimi nataka nikuulize swali Kisugu, utujibu kwa faida ya mtazamaji. Kwani unadhani baada ya vilabu vingine kusikia Singida Black Star wao wachezaji wao wamekubaliwa, hivi vilabu vingine navyo vimeibuka kuomba, ni kwa sababu wana dhamira hiyo au ni kwa sababu Singida amekubaliwa?
Kwanza niwapongeze sana Singida Big Star.
Kwa nini?
Wameonyesha njia nzuri sana. Yaonekana kwa mujibu wa katiba, kumbe hizo sheria zipo ambazo mtu miezi 2 au siku 5 anaweza kupewa uraia. Kuna baadhi ya watu inaonekana au sisi tulikuwa hatujui. Kwa hiyo Singida wakapita katika hizo chochoro, maana yake hata Simba wenyewe walikuwa hawajui hizo sheria kama zipo. Mtu kiamua kwanza ya pili unapewa nini? Uraia. Singida wamepita kwenye hiyo njia. Singida wakasafisha, wakawaambia Watanzania kumbe inawezekana mtu ambaye sio Mtanzania kuomba uraia ndani ya siku 5 siku 6 ukafanyaje? Ukapewa. Jeshi nalo la uhamiaji wakathibitisha barua wakaandika. Ndio maana yake hizo sheria. Kwa hiyo niwaombe tu jeshi kwa maslahi mapana ya nchi, kama wamekubalia Singida na Simba wakubalie, kama waliwakubalia Singida na Yanga akiomba wakubalie, kama waliwakubalia Yanga na KMC wakiomba wakubalie. Mimi naamini jeshi lilifanya kwa sababu ya maslahi mapana ya nchi.
Sawa, mimi nikakuuliza swali hapa nikasema sasa hivi vilabu vingine ambavyo na wenyewe vimeanza kuibuka kuombea wachezaji wao, unadhani ni kwa sababu ya Singida yeye kakubaliwa kwamba na sisi tunataka?
Yes, kwa sababu ya Singida ameonyesha njia. Yawezekana vilabu vingine walikuwa wanatamani, lakini pa kuanzia walikuwa hawana. Viongozi wa Singida wakajua njia za kupita na kwa mujibu wa taratibu wakapenya. Kwa hiyo Singida amekwenda kuchonga, na uhamiaji wamethibitisha kwamba Singida walichokifanya wako sahihi, na ndio maana wakaweka barua. Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Singida, hiki walichokifanya kuwakumbusha Watanzania au kuwakumbusha wananchi ambao si raia wa Tanzania, wakifuata vigezo ndani ya miezi 2 miezi 3 wanaweza kupata uraia. Inawezekana, haiwezekani? Mbona sauti haitoki?
Singida wao si wame nini?
Tuwapongeze Singida eh?
Sawa, sahihi. Sasa
Na ndio maana Singida katika kulima barabara Simba wakaona nao wafanyeje? Na nimepata taarifa ambazo rasmi Tabora nao wako njiani wachezaji 7.
wanaombewa uraia.
Hey,
Ken Gold kasajili 10 na ngapi juzi hapa?
Na yeye anataka watu 11. Tutafanya kwa maslahi mapana ya nchi.
Na upande wa pili? Upande wa pili.
Wanajua wao.
Sawa, sasa Kisugu, sasa hii wewe unaona nini mbele ukiangalia hiki kinachokuja kutokea?
Nimesema jeshi limekwenda kuamua kwa maslahi mapana ya nchi.
Wizara ya Mambo ya Ndani, Uhamiaji.
Wizara ya Mambo ya Ndani imekwenda kuamua kwa maslahi mapana ya nchi. Na hata watu wengine watakwenda kuwakubali maombi yao kwa maslahi mapana ya nchi. Tulichokuwa nafikiri mimi kumbe sicho. Ukisoma kwa mujibu wa sheria, licha ukisoma, ngoja niwape faida moja ndogo sana. Wape faida moja ndogo sana. Bana, nina simu mpya. Na simu mpya.
Samsung.
Samsung. Mbona mmefanyaje hii simu tena? Au umeiroga si Rashid? Kweli bwana, Rashid umefanya vitu vya tofauti.
Au gusa achia twende kwao imefanya hivi.
Yaani hapa nataka niwaambie tulichokuwa nafikiri sisi kumbe sicho. Mambo
Unazungumzia sheria.
Tulia Rashidi. Mimi nilichokuwa nafikiri zamani kumbe tofauti. Ewa.
Labda nikueleze uraia wa tajinisi ambao unaosemea ambao wanapewa wageni ambao wameishi hapa kwa mujibu wa sheria and then wakapewa. Labda niseme mgeni yeyote ambaye anaweza kuomba uraia wa Tanzania na kupewa, kwanza lazima awe na umri wa miaka 18 na kuendelea, na mtu huyo awe na akili timamu, na wakati wa kuomba iwe ni kwa hiari yake wakati anaomba huo uraia.
First hiyo, two hiyo, three hiyo.
Na kuna vigezo ambavyo anatakiwa awe amevizingatia. Cha kwanza, mtu huyu lazima awe ameishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 10.
Sikilizeni.
Na katika hicho kipindi cha miaka 10 ukijumlisha zile siku ambazo ameishi hapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziwe isipungue miaka 7 mfululizo. Na wakati wa kuwasilisha maombi, kama sasa ndo anataka kuwasilisha maombi, kipindi cha miezi 12 asiwe ametoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani ndo anawasilisha maombi.
Hiki ndio ambacho Watanzania tulikuwa tunakifikiria. Yaani ndani ya miaka 7 miezi 12 asio ametoka nje ya nchi, ndani ya nchi.
Kwa mfano sasa hivi una nia ya kuwasilisha ombi, hii ni February, na maana kuanzia February mpaka February mwakani usio umetoka, alafu ndo nawasilisha ombi, ndio sheria inavyosema. Na mtu huyu lazima awe anajua Kiswahili au Kiingereza, awe na tabia njema, awe
Sawa,
No, Rashid. Hii Watanzania ndio walikuwa wanajua hii sheria.
Onyesha vizuri hata kwa kuiona.
Hii
labda nikueleze
Watanzania wengi. Kumbe sheria tulichokuwa tunajua hiki inaonekana kuna mabadiliko.
unaosemea ambao wageni ambao
sawa, sasa kwa
Rashidi, usiulize swali tuwasifie Singida.
Na Masanza.
yani unachozungumzia wewe kwamba Watanzania wengi walikuwa wanaifahamu sheria hii, lakini hii aliyokuja kuifunua sasa Singida.
Hii. Kumbe kuna sheria nyingine zaidi ya hii.
awe na akili timamu, na wakati wa kuomba.
Sasa kwenye hao 9 ambao nyinyi mmewaombea,
Hayo atajibu Ahmed Ally. Mimi nawashukuru sana Singida kwa kutuonyesha njia.
nasema amezungumzia hapo mtu wa uhamiaji, mtu wa idara ya uhamiaji amesema utakapotaka kuomba miezi 12.
Sasa wewe ukitaka kujua wewe si mwandishi, upo kwa ajili ya maslahi ya nchi, nenda katika wale wachezaji wanne, nenda mmoja akamwambia bwana habari za asubuhi, kama atakwambia salama.
Nilikuwa nasema kati yao 9 wenu si kuna wengine ambao walisafiri juzi tu wamerudi, si mtu kaambiwa miezi 12 asiwe ametoka.
Kwa hiyo wale wachezaji waliosajiliwa juzi ndani ya miezi 12 wako kwenye nchi. Wewe.
Mimi nilikuwa nazungumzia nasema
Hapo ndo mimi na wewe kila siku tunapogombana. Hapo kila siku mimi na wewe ndo tunapogombana. Sisi tumekubali imetolewa tafsiri ya sheria ndani ya miezi 12 wawepo ndani ya nini?
ya nchi
Ndani ya nchi. Swali ninakuuliza mimi, katika wale wanne, mtaje wewe mmoja ambaye unajua ndani ya miezi 12 iliyopita alikuwa ndani ya nchi.
Wa Singida
Mtaje.
kwamba hawajasafiri kwenda popote.
Mtaje.
Si ndio mimi nikasema hata kuna hao 9 mlio
Shehe, njoo tuongee kwa maslahi mapana ya nchi. Na ndio maana nilisema imada mimi sitaki kufanyaje? Tuizungumze. Lakini kwa sababu waandishi na kuheshimuni, watazamaji wenu wanataka kujua kitu, twende step by step. Twende tujadiliane kwa maslahi mapana ya nini? Ya nchi. Swali nakuuliza wewe, hapa kuna vipengele viwili muhimu. Moja anasema awe na sifa anojua vizuri kuongea lugha ya nini? Ya Kiswahili. Mimi wewe nakutuma katika wale watu wanne, nenda kazungumze nao, mwambie nipe maji, atakupa.
hao wa Singida wale watatu wale ambao wametajwa na uhamiaji.
Ndio Singida watatu.
Kwa hiyo kwanza mimi niwapongeze sana jeshi la polisi, niwapongeze sana uhamiaji. Mimi naamini wamefuata taratibu na sheria zilizopo, na ndio maana idara ya uhamiaji,
Idara ya uhamiaji. Kwa sababu ukiangalia sheria inasema waziri wa mambo ya ndani ndiye mwenye mamlaka, ambapo sasa idara ya uhamiaji ndio wao wana yale mamlaka kamili ya kuthibitisha baada ya maidhinisho kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani.
umemsikia walichoongea? Ameongea nini?
Amezungumza vitu vingi hapo ikiwemo miezi 12 kabla unatakiwa wewe hujatoka Tanzania au ndani ya nchi.
Tuwapongeze sana uhamiaji.
Na hapo nimemsikia anasema muombaji pia anatakiwa anajua kuzungumza vizuri Kiswahili.
Tuwapongeze sana. Nasema tuwapongeze uhamiaji kwa kwenda kusimamia kanuni na taratibu zilizopo.
Sasa mimi nika sawa
Mimi ninachokiamini Singida kwamba wamefuata utaratibu kwa wachezaji wao. Haya yaliyozungumzwa Singida wameyakamilisha.
ndio
Na ndio maana haya baada ya kuyakamilisha, Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia idara ya uhamiaji wameona kwamba Singida wamekamilisha taratibu, wamewapa vibali wachezaji wao na wametoa.
ya mambo ya ndani kupitia idara ya uhamiaji wamewapa.
No comment.
Serikali haiwezi kukosea, serikali haiwezi kukosea.
No comment.
Sasa mimi nikasema nitaongea na Kisugu.
No comment.
Kwa hiyo kuna hawa tisa waliowaombea, maana kuna mtu anajua Kiswahili pale kwamba kama hivi na yetu tukimwambia eh bana Buguruni ni wapi
Kabla sija kujibu hilo, kwanza katafute majibu kwenye wachezaji wanne wale.
Tatu.
Watatu.
wala Wasingida. Kabla hujanijibu kuna hawa tisa kama na wenyewe wanajua za asubuhi.
Wanajua hawajui habari za asubuhi.
Bwana Kisugu, tumalize bana, tumezungumza sana. Kuna sakata ambalo limeibuka la championship. Huu ni mpira wetu wa Tanzania. Tunazungumza hivyo na lazima sometimes wadau wajue. Tunamaliza hapa mazungumzo yetu. Championship bwana, tunaambiwa kiza kimerudi, nikiwa na maana ya kwamba ile michezo ya championship ilikuwa inaonyeshwa kwenye television, kwa sasa haionyeshwi tena. Tunaambiwa aliyekuwa ana mamlaka ya kuonyesha michezo hiyo kwa sasa hivi amecancel, kwa maana ya kwamba kule kinapigwa kizani. Bwana, mpira wetu wa Tanzania.
Yeah, no. So mpira wa Tanzania, mimi nafikiri kila mkataba wote una mwanzo na una mwisho. Inawezekana kwa mujibu wa taratibu za sheria za mkataba waliokubaliana, muda wa kuonyesha mashindano nafikiri utakuwa umefanyaje? Umekwisha. Lakini mimi naamini siku zote bodi ya ligi, kwa sababu wao ndio wanasimamia ligi zetu hapa, naamini wako katika mchakato mzuri na watampata mdhamini mzuri wa mashindano na mashindano yataendelea vizuri. Kwa sababu lazima niseme, mimi katika watu ninawakubali kabisa ni mtendaji wa bodi ya ligi, ndugu yangu Kasongo Almas. Ni mtendaji mzuri, ni mtu mpambanaji. Mimi naamini tuwe na subira, muda si mrefu ligi mtaiona championship.
Bana, la kumalizia bana, kama sisi kuna lolote tumesahau kukuuliza na ulipanga labda kabla ya kuzungumza na wanahabari utalizungumza, Kisugu.
Moja ni wakumbusha wana Simba, ligi ya NBC tayari imesharejea. Na tarehe 2 timu yetu kwa mujibu wa kalenda au taratibu ya ratiba tunahitajika kwenda kucheza Tabora. Tukitoka Tabora tarehe 2, nafikiri tarehe 6 tunakwenda Manyara na Singida Fountain Gate. Niwaambie wana Simba, wakati wa kusimama sana kwenye dua na sala umekamilika. Moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kumuomba, lakini cha pili kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuipa nguvu timu yetu, wachezaji wetu, spirit ya kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri. Tunakwenda Singida kwenda kucheza game ngumu. Tunakwenda kukutana na timu ambayo wenyewe wanasema wanakwenda kuanzia pale ambapo walipoishia.
Si mnaanzia Tabora, nyuki wa Tabora.
Wana mechi zaidi ya 4 mpaka 5 za ligi ya NBC wamepata matokeo mazuri. Kama tunaamini Alikamwe anaitwa cha mdomo kwa 70%, cha mdomo kwa 100% yuko Tabora.
Kisugu.
Na ameshaanza. Dada yangu nilimpenda sana, nimkubali kwenye kazi yake, Christina Mwagara.
Bana, kwa mnyama anaweza akachezea.
Moja katika kina mama wasemaji wazuri kabisa ni Christina Mwagara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwaambie wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu, mechi ambayo tunahitaji kwenda kupambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Moja ya ligi kwenda kuhakikisha tunakuwa mabingwa kwenye ligi ya nchi, basi kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Tabora.
Ameahidiwa milioni 50.
Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora, mechi ya kwanza aliahidi milioni 10. Mechi ya pili aliahidi milioni 20. Lakini leo mechi ya tatu ya Simba amepanda, amekwenda kwenye milioni 50.
Kwa hiyo wanasimba wategemee kwamba kuna yale matokeo matatu yale, lolote linaweza kutokea kwamba draw, kufungwa ama kushinda.
Wategemee moja tu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda kupata matokeo dhidi ya Tabora. Moja tu. Na inshallah Mungu kimpendeza, nikiwa na afya njema, mwamba nitakwenda Tabora. Nitakwenda kuhakikisha nashirikiana na wanasimba wenzangu, tunakwenda kusimama kwenye dua na sala na kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Tabora. Na niwahakikishie wanasimba, tukienda kuchukua pointi 3 za Tabora, Simba mwaka ubingwa wa ligi ya NBC.
Bwana natosha bwana Kisugu. Sisi tunakalilia hapo kwamba endapo utashinda dhidi ya Tabora United Simba bingwa. Mimi hiki kipande na kihifadhi.
Rashidi, tungekuwa tunazungumzia gusa achia sasa ungeuliza maswali mengi.
Gusachia imekujaje tena hapo ndugu yangu?
Hapa tunazungumzia habari za Simba kwenda kuchukua Tabora leo, nasema mwenye na wasikilizaji wako na kusikia. Imekwisha.
Nimesema hiki kipande na kihifadhi yani.
Wewe Mizari umeniuliza mimi, ulitakiwa uniachie mic nitiririke niongee na wana Simba kuhusu safari ya Tabora. Wewe unajuaje kama nilikuwa nataka niwaambie wana Simba mwamba nataka kwenda Tabora? Mbona kata mashindano mapema?
Sawa, malizia.
Wewe unajuaje? Nenda basi kamwambie bosi wa Kanjenjere kwamba bwana Kisugu amenipa maagizo anahitajika kwenda Tabora na safari ya Tabora unayo wewe.
Hii na hifadhi.
Salamu alaykum.
Asante sana Kasongo.